Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya niko na mwenzangu hapa Sauda Hussein, tukahakikisha basi yale ambayo tumekuandalia tunakuletea vema asubuhi hii. Tumemalizana na Francis Daudi, mchambuzi wa masuala ya kihistoria pamoja na siasa. Sauda, kuna mambo mengi ya mataifa mbalimbali yametokea kabla hatujajiunga na wenzetu wa Dodoma ambao wanajiandaa sasa hivi na hasa Joyce Mwakalinga atasimama wima katikati ya jiji la Dodoma pale kutufahamisha. Naambiwa wako tayari, kwa hivyo hebu tuende nao moja kwa moja.
Okay, sawa.
Joyce Mwakalinga, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema kabisa Jamal Hashim. Tumeamka salama, hali ya hewa ni nzuri na wakazi wa Dodoma wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Ile hali ya wale watu wageni wanaokuja katika mji wa Dodoma na kupimwa kabla ya kuanza shughuli nyingine imeanza katika jiji la Dodoma?
Ya, kwa sasa hivi nadhani bado haijaanza rasmi, lakini ulinzi unaendelea kama kawaida, na utakumbuka hata juzi kuna Marekani ama kuna mtu mmoja raia wa Marekani alikamatwa ama alionekana kwamba ameingia kwenye njia zisizo rasmi na alichukuliwa na mkuu wa wilaya kwaenda kufanyiwa vipimo, lakini kwa bahati nzuri alionekana kutokuwa na maambukizi ya corona. Kwa hivyo aliruhusiwa, aliachiwa jana na anaendelea na shughuli zake kama kawaida, kwa sababu hata familia yake alikofikia pia walienda wakafanyiwa vipimo, lakini walionekana wote wako salama. Kwa hiyo anaendelea na shughuli zake kama kawaida, lakini akiwa katika hali ya ufuatiliaji. Kwa hiyo serikali inaendelea kumfuatilia kwa hapa na pale. Kwa hivyo ulinzi umeimarika, japokuwa bado baadhi ya mambo hayajaanza kufanyika, likiwemo hilo la kuanza kuwapima hao watu.
Bunge linaendelea leo eh?
Ndiyo Jamal.
Na leo
Bunge linaendelea. Ya, bunge linaendelea kama kawaida, lakini utaratibu ni ule ule. Kama utakumbuka kwamba taratibu zilibadilika, badala ya kuanza saa 3 linaanza saa 8. Kwa hivyo basi na leo utaratibu huo utaendelea, na majadiliano kuhusiana na bajeti ya ofisi ya waziri mkuu ndio kitu ambacho kimekuwa kikiendelea tangu wiki iliyopita. Kwa hivyo leo hii mjadala huo utafanyika, lakini unatarajia pia kuhitimishwa ili kuendelea na mijadala ya wizara zingine. Kwa hivyo basi leo inatarajiwa kwamba majadiliano hayo yatahitimishwa na bajeti hiyo basi kupitishwa.
Karibu na utuambie hasa leo umetuandalia nini katika mji wa Dodoma?
Siku ya leo tutakuwa pia na wageni, sio tutakuwa, naweza kusema tayari tunao hapa kwa ajili ya kubadilishana nao mawili matatu, na utakumbuka kwamba bado tutajikita katika eneo hilo hilo la kujadili hotuba ya bajeti ya waziri mkuu. Kwa hivyo hizi siku mbili tatu zilizopita tulizungumza na baadhi ya wabunge, walieleza maoni yao na ushauri na namna gani shughuli ambazo zimetekelezwa, vitu gani ambavyo vimezingatiwa na vinavyotakiwa pia kuzingatiwa. Kwa hivyo basi leo pia tutaendelea kujikita katika eneo hilo hilo pamoja na wageni wangu, ambapo nitakuwa naye Mheshimiwa Sofia Mwakagenda, yeye ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Huyu ni miongoni mwa wabunge ambao tutakuwa nao leo katika mjadala huu. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, mbali na Mwakagenda pia tutakuwa naye yeye ambaye ni mwananchi wa kawaida, na ukutakumbuka kwamba hotuba hiyo inagusa kila eneo na inamgusa kila mwananchi. Kwa hivyo basi kutokana na kwamba tumezungumza na baadhi ya wabunge, leo hii pia tunapata maoni ama ushauri ama mapokeo ya jumla kutoka kwa watu wengine ambao pia ni wananchi wa kawaida, japokuwa kitaaluma ni mwalimu, si mwingine ni Luitiko Anyingise. Pia tutakuwa naye siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, nashukuru sana. Basi mtazamaji, hawa ndio wageni ambao tutakuwa nao pamoja hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na jambo hilo la bajeti ya ofisi ya waziri mkuu. Labda moja kwa moja nikianza na Mwakagenda hapa, tupate kusikia kwanza kutoka kwako. Umeipokea vipi hotuba hiyo ya bajeti ya ofisi ya waziri mkuu kwa ujumla wake, walau kwa kifupi?
Bajeti imeongezeka kidogo kulingana na bajeti iliyopita, na ukumbuke Joyce, ni bajeti ya 5. Tumeingia mwaka wa 5, tumejadili bajeti 4 zilizopita na sasa tunaelekea kwenye uchaguzi na ni ahadi ambazo zilifanywa mwaka wa 5 sasa. Kwa hiyo imekuwa ni bajeti ambayo imebeba uzito wa kuona ni yapi yaliyotekelezeka na yapi yanatakiwa kutekelezeka kumalizia hii miaka 5.
Nakushukuru sana, asante sana Mwakagenda, na nipate pia kwa Luitiko.
Tupate kusikia kutoka kwako mapokeo ya jumla kuhusiana na bajeti hiyo mara baada ya kuwasilishwa na Waziri Mkuu.
Bajeti ya ujumla kwa wananchi, au tuseme kwamba kwa mimi jinsi nilivyoipokea, niliona ni hotuba ya waziri mkuu ambayo ilikuwa imebeba yani mtazamo wa kiserikali na utekelezaji wake, lakini kuona namna gani sasa bajeti inayofuata inaweza ikagusa maeneo mbalimbali katika maisha ya mwanadamu ya kawaida. Lakini kwa kifupi, mimi kwa maoni yangu ile hotuba ilikuwa imebeba na vitu kwa upana wake, kwa sababu imegusa masuala ya kiuchumi, imegusa elimu, imegusa maeneo mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu ya kiserikali ambayo yanatugusa moja kwa moja sisi wananchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimeona upana wake na ni jambo ambalo limeonyesha kwamba kuna dhamira ya dhati ya serikali kuweza kusaidia wananchi wake.
Nakushukuru sana. Na mtazamaji, utakumbuka kwamba bajeti hiyo Waziri Mkuu wakati akiwasilisha ametaja maeneo mengi tu, na kikubwa alijikita katika mafanikio ambayo inaonekana serikali imeyafikia kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Miongoni mwa maeneo hayo pia ni pamoja na swala zima la afya, kwamba kuna vituo vya afya vimekarabatiwa, vingine vimejengwa. Kwa hivyo alionyesha ni kwa kiasi gani serikali imeweza kufanikiwa katika eneo hilo. Labda tupate mtazamo wako katika jambo hilo, masuala ya afya kwa ujumla, ni wapi ambapo unadhani kwamba serikali imefanikiwa zaidi, na pengine unadhani ni vitu gani vimechagiza mafanikio hayo?
Waziri Mkuu wakati anaelezea kwenye ukurasa wake wa 24 wa hotuba yake, pamoja na afya uliyoizungumzia, lakini amezungumza vipaumbele vingi vikiwepo vinne hasa mimi navikumbuka vya viwanda. Ukumbuke kwa safari hii ilikuwa serikali inazungumzia kwamba sisi tunasimama kwenye viwanda, lakini pia kuchagamanisha mahusiano ya uchumi na mwananchi, uchumi wa mwananchi na uchumi wa taifa. Amezungumzia vitu kama hivyo. Sasa mimi nafikiri nianzie hapo kwanza kabla sijaingia kwenye afya. Tunapozungumzia viwanda na hasa kwa Tanzania, viwanda nakubali na ni kitu ilikuwa ni wazo zuri, kwa sababu ukumbuke Mwalimu Nyerere alishaanzisha viwanda kadhaa na vinaweza kuleta ajira kwa vijana na wananchi kwa ujumla wake. Lakini kwa sasa unapozungumzia viwanda bila kuzungumzia kilimo, unakuwa bado hujafanya sawa. Na ndio kilio ambacho sisi tunaendelea kukizungumzia, na hasa mimi, kwa sababu unapokuwa na kiwanda bila kuwa na malighafi, unazitoa wapi malighafi? Bajeti ya kilimo iko chini. Unaona, tulizungumzia kwa muda mrefu sana swala la kiwanda, na hasa kwa kilimo cha korosho kwa mfano. Tunahitaji kubangua hapa hapa nchini korosho badala ya kupeleka nje, kwa sababu mwisho wa siku thamani ya kile tunachokizungumzia kinakuwa kai sawa. Lakini pia tunazungumzia mazao kama ya chai. Tunafahamu kabisa kwenye nyanda za juu kusini tunalima sana chai, na chai ina soko la dunia, haijawahi kushuka hata siku moja. Sasa kama nchi usipoweka viwanda vya kuchakata chai hapa nyumbani, tayari thamani ya lile zao unalolizalisha na unahakikisha wananchi wako wanalifanya halipati faida moja kwa moja kwa mwananchi. Kwa hiyo ndio inakuja ile maoni ya pili ya waziri mkuu anaosema kuoanisha uchumi wa mwananchi pamoja na fedha, kuziweka kwa pamoja, mtu aweze kujua kwamba tunaposema uchumi umekua na mfuko wake uonekane umekua. Kwa hiyo bado serikali inayo nafasi kubwa sana na ina kazi ya kuhakikisha hilo linafanyika kwa wananchi. Na nikija kwenye swala la afya kama ulivyosema,
Labda kabla haujatoka kwenye eneo hilo Mwakagenda, unadhani ni changamoto gani pengine imesababisha kutofikia kile kiwango ambacho unakizungumzia hapa katika eneo hilo la viwanda?
Mpaka sasa serikali inasema na viwanda zaidi ya vimepita viwanda vingi, lakini mimi na wewe Joyce tunaishi hapa Tanzania, tuna of course kuna waziri aliyepita aliyewahi kusema viwanda hata Cherehani ni viwanda. Kwa hiyo mimi nafikiri kama serikali ichukulie umakini kwamba tunapozungumzia viwanda vionekane viwanda na viondolewe ule urasimu wa uanzishaji wa viwanda, kwa sababu hii inajumlisha pia na wawekezaji. Maana tunaposema viwanda tunaweza tukaita watu wengine kutoka nje kuja kuwekeza nchini. Kwa hiyo tupunguze ule urasimu wa wawekezaji, kutafuta vibali, upatikanaji wa vibali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto zinaanzia hapo, na tukienda kwenye uwekezaji zaidi pia tunafahamu kwamba kuna kodi nyingi sana hapo zimepitishwa. Unakuta kwamba kwenye dirisha moja unakutana na vibali kama 10. Sasa kama serikali inaweza ipunguze vitu vile viwepo, lakini dirisha liwe moja au mawili au matatu, kupunguza ule mlolongo wa kuwa na cheti cha TRA, unakuwa na cheti sijui cha afya, unakuwa na cheti cha nini ili uweze kufanikiwa. Na katika Utafutaji huo uchukue muda mfupi, isichukue muda mrefu, kwa sababu tukumbuke tuko kwenye Afrika Mashariki na mtu akishindwa kuwekeza hapa anaenda kuwekeza Kenya ambako hakuna masharti makubwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunahitaji sisi kama wabunge tunaishauri serikali, lakini pia serikali yafanyie kazi yale ambayo tunawashauri.
Nakushukuru sana, tutarudi tena katika eneo la afya. Labda nikibaki katika eneo hilo hilo la viwanda, narudi kwako Lwitiko. Wewe kwa upande wako unatizama vipi serikali imefanikiwa kwa kiasi gani, pamoja na kwamba waziri mkuu alipoainisha yeye alitaja mafanikio ambayo serikali imeyafikia. Pengine mtazamo wako katika jambo hilo ukoje kwa ujumla?
Mafanikio ya serikali iliyoyafikia, unajua unaposema mafanikio ya viwanda hatumaanishi tu kwamba kiwanda ni lazima leo kijengwe basi kiwepo hapa, lakini ni mipango. Tunaangalia dhamira na ile mipango ambayo ya serikali inayoiweka katika kuwezesha Tanzania ya viwanda. Kwa maana unaona kabisa jitihada za serikali inavyoimarisha miundombinu ambayo ndio inayopelekea watu waweze kuwekeza vizuri kwenye viwanda, lakini uimarishaji wa miundombinu ya reli inajengwa, uimarishaji wa upatikanaji wa umeme, hivi ndio viashiria kwamba serikali inaelekea wapi. Tunapozungumzia viwanda viwe vingi, lazima nishati ipatikane ya maana, yani kwa maana reliable power supply tuwe nayo, ambayo kiasi kwamba watu wanaokuja kuwekeza wanavutiwa na mazingira yale ya uwekezaji wa hivyo viwanda. Na mimi sio muumini sana wa kuhitaji watu watoke nje waje wawekeze kwenye viwanda. Tuwawezeshe Watanzania wetu hawa hawa ambao wapo. Tuna wafanyabiashara wengi na namna wanajua mitaji namna gani inapatikana. Basi tusikaribishe wageni wengi sana tukawaamini kwamba wawekeze kwenye viwanda. Tutapigana kama watu wa Afrika Kusini walivyokuwa wanapigana, kwa sababu uwekezaji mkubwa wa Afrika Kusini sio wa wale wazawa wa pale. Kwa hiyo mwisho wa siku basi tuwahamasishe hawa wafanyabiashara wetu, tuwahamasishe vijana wetu waweze kujikusanya na kuweza kukusanya mitaji, lakini kuna masoko ya mitaji, tuna mabenki, tuna maeneo mbalimbali. Basi hawa watu ndio wawezeshwe. Lakini pia tunaona jitihada za serikali katika kuimarisha usafiri wa anga. Ina maana kwamba katika swala zima la mwingiliano wa nchi na nchi au biashara za kimataifa zinaweza zikawa rahisi. Na hili ndio jambo kubwa, kwa sababu huwezi ukaweka viwanda bila kuimarisha misingi ya masoko. Kwa hiyo misingi ya masoko inapelekeana na mwingiliano wa hizi nchi za kigeni. Tuna uwezo wa kwenda Kenya, tuna uwezo wa kwenda Burundi, Rwanda, Malawi, South Africa. Kwa hiyo mwisho wa siku basi tunapata connection kubwa. Lakini pia tunaona kabisa serikali inawekeza vizuri kabisa kwenye elimu ili kupata wataalamu, ili kupata watu ambao watakaoweza kuendesha hivi viwanda. Kwa hiyo hizi ni hatua tu za mwanzoni ambazo zinaweza zikatengeneza mazingira mazuri zaidi, watu wakawekeza, wakavutiwa, kwa sababu kuna watu wengine wanashindwa kuja kuwekeza kwa sababu hakuna wataalamu labda wa kutusaidia kwenye masuala ya viwanda, lakini hatuna watu ambao wamebobea maeneo hayo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tunavyotanua elimu, lakini tunavyoweza kuimarisha mazingira ya uwekezaji, ndivyo tunaweza tukatengeneza zaidi Watanzania waweze kuja kuwekeza kwenye viwanda. Mimi nadhani ni jambo la msingi, ila kikubwa ni shauri pia serikali kwenye kilimo ni swala la msingi sana. Kilimo ni swala la msingi kwa sababu viwanda vyetu sisi hatuwezi tukaenda kwenye viwanda vya juu sana, au tuseme sisi viwanda vyetu ni vile vya kati ambavyo mara nyingi vinahitaji tuseme malighafi ambazo zinatoka kwenye kilimo. Kwa hiyo kilimo lazima kitiliwe mkazo. Tuondoke kwenye kilimo cha kujikimu, basi tuende kwenye kilimo cha biashara. Tunafanyaje? Ni lazima twende sasa kwa wananchi tukawaonyeshe au waonyeshwe namna gani ya kuendea kwenye kilimo cha biashara. Kwa hiyo ni lazima tufanye transformation ya agriculture. Lakini tukisema kwamba tuendelee tu kuimprove au kuweka kilimo tu cha aina ile ile, lakini una improve tu zile method, hapana. Tu transform watu waondoke kwenye kilimo cha kujikimu basi waende kwenye kilimo cha biashara. Na hii inawezekana. Tuna benki ya kilimo, wapo pale wataalamu, waweze sasa wainuke na wao waone namna gani sasa wanaweza kusaidia wananchi waondoke kwenye kilimo ambacho hakina tija sana kwa taifa letu kwa sasa.
Shukrani sana. Shukrani sana Lwitiko, nitarudi kwako tena. Haya, tunabaki katika eneo la afya. Ni upi mtazamo wako kwa jumla na mafanikio ya serikali kama ambavyo imeainishwa?
Tumesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa juu ya bajeti za afya, kwa sababu sisi kama nchi lazima tupewe Kipimo cha kutoa pesa kwa ajili ya bajeti, lakini bado tuko chini ya asilimia 15. Sasa hii ni hatari sana Joyce, kwa sababu unafahamu kwamba afya ndio kila kitu. Huwezi kuwa na viwanda pasipokuwa na afya, huwezi kuwa na wananchi walio bora pasipokuwa na afya. Tunafahamu sasa hivi tuna tatizo hili ambalo limetokea. Sasa kama wizara husika haijapata pesa za kutosha, hatuwasaidii kufanya kazi. Ni kweli umezungumzia kwamba zahanati nyingi zimejengwa, lakini mwisho wa siku afya sio majengo. Afya ni pamoja na wataalam. Leo hii tunaona kwamba wanafunzi kwa mfano wanaosomea udaktari wanatakiwa wapate mkopo wa asilimia 100 na hasa wasichana. Lakini mpaka sasa wanafunzi wanaosoma wengi hawapati mikopo na wengi wameamua kuachia hizo nafasi kwa sababu waliingia baada ya kusikia serikali inasema utakaposoma afya utapata mkopo wa moja kwa moja kama ili tuweze kupata madaktari wengi. Kwa hiyo bado tunahitaji vifaa tiba. Tunahitaji bado ma x-ray humo kwenye hizo zahanati, kwa sababu mwisho wa siku tumejenga majengo lakini hakuna daktari. Madaktari bingwa wanawake kwa mfano wako wachache. Tukienda kwenye macho Tanzania nzima ninaambiwa kuna daktari mmoja bingwa wa mambo ya retina kwa mfano nchi nzima. Sasa hii ni hatari kati ya nchi yenye watu 54 milioni kuwa na wataalamu wachache. Kwa hiyo tunaomba serikali wakati inaendelea kujenga hiyo miundombinu ihakikishe inawekeza kwa madaktari ambao majengo watakapoisha watawasaidia wananchi. Tunafahamu kwamba kuna wakati wazazi wanawake wanataka kujifungua kwa operation, madaktari bingwa hawapo, kwa hiyo tunakuwa tujafanya kitu chochote. Lakini mwisho wa siku tunahitaji kuongeza dawa. Tunafahamu kwamba dawa ni muhimu, kuna magonjwa yale nyemelezi saizi yamekuwa mengi na hasa kwa waathirika wa ukimwi kwa mfano. Lakini pia kuna magonjwa yale yasiyokuwa ya kuambukiza, magonjwa ya kisukari na magonjwa kama hayo. Gharama zake zimekuwa kubwa sana. Kwa hiyo serikali iangalie na iweze kupunguza hizo gharama kuweza kuwasaidia hawa wananchi waweze kupata afya iliyo bora. Lakini pia kwenye afya tunahitaji zaidi kuwa na zile hospitali za kanda ambazo zina vifaa vyote. Kuna maeneo ambayo unakuta hayana hospitali za kanda. Ni kweli serikali imejitahidi kwa bajeti iliyopita kuweza kujenga maeneo mbalimbali, lakini mwisho wa siku tunahitaji kuwekeza zaidi kwenye hospitali za rufaa ili tuweze kuwasaidia watu wetu kupata afya njema. Lakini ninarudia tena kwa madaktari bingwa bado wameendelea kuwa wachache, lakini pia maslahi yao yanahitaji kuangaliwa, kwa sababu ukimpatia maslahi yaliyo bora atafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ninaiomba kwa bajeti hii ambayo tunaipitisha sasa, serikali isikie kilio chetu sisi wabunge kwamba watu hawa wanahitaji kuongezewa mishahara. Vivyo hivyo hata kwa walimu. Ndugu yangu anayeongea ni mwalimu. Bila kuwekezewa kwenye mshahara na mazingira, kuongezewa madaraja. Tunafahamu saa hizi kwa muda mrefu sana serikali haijapandisha madaraja, iwe walimu iwe madaktari, watu hawajaongezewa mishahara. Hii inashusha morali wa wananchi kuweza kufanya kazi yao inavyostahili. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza zaidi maeneo hayo, na bajeti hii tuhakikishe kwamba isiwe ndogo tena. Lakini si tu ndogo, kuna wakati bunge tunapitisha pesa lakini asilimia 15, asilimia 20, asilimia 40 ya pesa ndio inatoka. Kwa hiyo hii ni shida ya hazina. Tunaomba kwamba iweze kutoa fedha zile ambazo tumezipitisha. Sisi tumefanya kazi ya kusimamia serikali na kuishauri. Na tunaposema tunahitaji pesa hii, lazima ile pesa itoke ili iweze kuwasaidia watendaji wa kazi waweze kufanya kazi yao vizuri.
Na Mwakagenda, kabla sijatoka kwako, umegusia suala la mikopo ya elimu ya juu, lakini katika hotuba yake Waziri Mkuu, kama nakumbuka vizuri, aliainisha pale kwamba kuna mafanikio ambayo yameonekana, kwa maana hata kwenye swala zima la utoaji wa mikopo kwamba kutoka bilioni 365 mwaka 2015 na kufikia bilioni 450 mwaka 2019. Kwa hiyo aliainisha mafanikio hayo. Pengine hapa unaweza ukazungumza nini?
Joyce, sisi tunakaa na wananchi na tunapozungumza mara nyingi hata kwenye swala la elimu ya msingi, wanaposema tumepeleka pesa, elimu ni bure, tumepeleka bilioni kadhaa, wanazitamka. Mwananchi wa kawaida anaposikia anaona serikali imefanya kazi. Lakini ukienda kwa yule mwalimu wa shule ya kata anakwambia anapata ikama ya 200,000. Kwa hiyo unapotamkiwa bilioni kadhaa unaziona kama ni nyingi, lakini kwenye uhalisia na utendaji zile pesa zikigawanywa kumfikia mlaji wa mwisho unakuta ni 200,000. 200,000 yule mwalimu alipe mlinzi, anunue chaki na vitu kama hivyo. Vivyo hivyo tunakuja kwenye bajeti ya elimu ya juu. Mikopo mingi imetolewa ni kweli na idadi kama ulivyoitaja, lakini mwisho wa siku tunafahamu wazazi wakulima ambao tunaishi nao ambao ndio wametutuma kuwawakilisha. Mzazi anatoa 500,000, serikali inatoa 200,000. Kwa hiyo bado tunaiomba Serikali iongeze fedha ili kila mtoto wa Mtanzania aweze kupata elimu na mkopo wake aupate kwa 100% kama ikibidi, na hasa kwa masomo ya science. Lakini vinginevyo kuna watoto wa maskini ambao hawalipiwi mkopo 100%. Na kuna tatizo limejitokeza sasa hivi. Kuna watoto kwa mfano yatima amesomeshwa na mtu kama mimi muhisani shule ya kulipia, anapoenda chuo kikuu anaambiwa ulisoma shule ya kulipia hutapata mkopo kwa 100%. Hilo limewaumiza Watanzania wengi sana, kwa sababu inawezekana nilimsomesha mtoto wangu shule ya private nikiwa nafanya kazi, na sasa nimestaafu, mtoto wangu yuko chuo kikuu, serikali inakataa kumpa mkopo. Hicho ni kilio kikubwa cha Watanzania wengi ambao sisi tunakutana nao, na wakati mwingine wametufuata bungeni tuweze kuwasaidia. Sasa je, yule ameweza kunifuata mimi bungeni, yule asiyekuwa na uwezo wa kuja bungeni anasaidiwa na nani? Kwa hiyo tunaomba bajeti hii serikali itazame mtoto yeyote wa Tanzania ana haki ya kupata mkopo sawa na mtoto mwingine, haijalishi amesoma shule gani, kwa sababu mazingira yanatofautiana.
Nakushukuru sana Mwakagenda. Naam, tulikuwa tumejikita katika eneo la afya, pengine tuunganishe kwako Luitiko, kwa maana ya kuzungumza yote mawili, mafanikio umeonaje katika maeneo hayo, nikimaanisha afya pamoja na elimu kwa ujumla. Karibu sana.
Asante sana. Mimi ninachotaka kusema kutokana na hotuba ya Waziri Mkuu, inaainisha maeneo ambayo ni ya msingi kabisa ya serikali ambayo imetekeleza, zahanati, hospitali za wilaya, lakini pia na hospitali zile za rufaa. Naona kabisa utekelezaji upo. Ndiyo, hatuwezi kukataa kwamba kuna masuala ya upungufu, lakini hizi ni hatua ambazo zinatakiwa pia kupongezwa kwa wakati huu. Kama tunavyosema, simjibu mheshimiwa mbunge, ila tunazungumza, tunatakiwa kuona kwamba kuna hatua tumetembea, kwa sababu kama vituo vya afya vimeongezeka karibuni 487 ambayo haijawahi kutokea. Tunazungumzia vituo vya afya ambavyo ni vikubwa, ambavyo sasa mimi nadhani ni sehemu sasa ya serikali inapata changamoto nyingine ya kuongeza watumishi maeneo hayo. Lakini hii pia tunawaombea serikali yetu iweze kuliona hilo, iweze kuongeza hao watumishi ili tuweze kupata madaktari ambao ni wazuri. Lakini niseme kwenye swala zima la utengenezaji au uandaaji wa watu wa afya katika maeneo mengi, nimeona sera ya serikali inazungumzia masuala ya afya na elimu, ni watu ambao wanadhaminiwa na serikali moja kwa moja. Lakini pia serikali imeonyesha jitihada za kuongeza kwenye bajeti ya elimu, especially kwenye vyuo vikuu imeongezeka. Si kwamba yani kila mmoja unaweza ukamgusa moja kwa moja kwamba kiasi gani amepata na nini, kila mmoja na matatizo yake mengi, lakini yale matatizo ambayo inaweza ikayamudu serikali kuweza kuwasaidia, basi iweze kuwasaidia kutokana na ile bajeti iliyopo. Lakini jambo kubwa niseme pia katika bajeti ya afya pia tunaona imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Luitiko Nyingi sana, lakini pia nakushukuru Mheshimiwa Sophia Mwakagenda. Basi nakushukuru zaidi wewe mtazamaji ambaye tumekuwa pamoja na wakati huu nakurudisha makao makuu jijini Dar es Salaam ili kuendelea na kuhitimisha kipindi hiki. Asante sana.
Joyce Mwakalinga, asante sana kushukuru. Hakika umekuwa mjadala wa kuangazia bajeti ya waziri mkuu, na hasa mjadala wenyewe si ndio unaendelea leo na unahitimishwa leo, si ndio manake? Naam, Joyce Mwakalinga huyo alikuwa akizungumza na mmoja ya wawakilishi ama mbunge pamoja na mwananchi wa kawaida kupata maoni yao kuhusiana na bajeti hii ofisi ya waziri mkuu ambayo inahitimishwa leo. Hapa studio tunaendelea kwa hizi dakika chache zilizobakia. Taarifa nilizopata Sauda, leo niko na mwenzangu Sauda Hussein hapa, ni kwamba waziri mkuu wa Uingereza John Boris
Johnson Boris.
Johnson yupo mjini London kwa ajili ya kuangalia afya yake kutokana na hiyo ugonjwa wa corona.
Corona. Boris Johnson anaitwa.
Kwa hivyo hivi taarifa hizi zimezipata asubuhi hii, na wakati huo huo tunaambiwa kwamba Malkia ya Pili Elizabeth ametoa matumaini, na hasa katika hotuba yake ambayo ameitoa jana usiku kwa watumishi wa afya na kwa ulimwengu kwa ujumla, hotuba iliyojaa matumaini sana kwamba ipo
Okay. Naam. Na kumbuka pia nani alivyoongea Francis Daudi, ametoka kutuelezea kwamba watu walipitaje kwenye Spanish flu, na sasa hivi tuko corona, Kwenye corona tunaweza tukapitaje hapo, kwa sababu iliteketeza, alizungumzia karibia robo tatu ya bara la Ulaya.
Corona.
Kwa hiyo Akaelezea namna ambavyo sisi sasa tunaweza tukatoka hapa. Akasema kirusi hakimfati mtu, mtu ndo anakisambaza kirusi.
Mtu ndo anakisambaza kirusi.
Kwa hiyo tuchukue tahadhari ya kuwasambaza. Wewe unacho usisambazie kwa wenzako. Kwa hiyo ndio namna pekee ambayo tunaweza tukanusurika hivi sasa. Na jitihada bado zimeendelea kufuatilia ili kupata chanjo ama tiba ya virusi hivi, na kulikuwa bado kuna mijadala kadhaa wapi wapeleke test kwa mara ya kwanza, majaribio ya virusi hivi.
Sawa sawa. Wapi majaribio.
Kuna gazeti liliandika hivyo na nafikiri mijadala bado inaendelea, watu wanaendelea kujadili. Nafikiri hata kesho pia tunaweza tukalizungumza kwa mapana zaidi, tukamuita tena Francis akatuambia hili swala la kusema chanjo hizo zije watestiwe Afrika kwa nini? Baadhi ya wanamichezo wakubwa kama kina Drogba Eto'o wamekataa, wamesema kwa nini, yes, kwa nini mfanye hivyo kwamba Afrika ndio sehemu pekee ya kwenda kutestiwa.
Drogba na Eto'o walijitokeza hadharani kusema
Wakianza pia kurifaa kwenye maradhi mengine kama HIV na vitu vingine kwamba kwa nini sisi ndio mtuletee, maana sisi tumekuwa dampo la kutest. Lakini nchi nyingine zote zimeonekana za Afrika kuto kukubali, lakini Kongo imejitokeza na imesema iko tayari kufanya hivyo.
Nchi za Afrika zote zime
Kwa hiyo bado watu wanaendelea kujadili, wakati nchi nyingine zikikataa, kwa nini Kongo yao imeonekana kuridhia kwa majaribio hayo. Kwa hiyo kesho nafikiri tutamuuliza pia Francis Daudi kuhusiana na yes, kwa nini Kongo imefikia hatua hiyo.
Kwa nini hili limezua mjadala?
Yes.
Tutampata Francis Daudi na tutampata mtaalamu wa masuala ya afya ili kuona.
Napata pia daktari pia, yes, kuona namna ambavyo inaweza ikakaa sawa.
Kuna maeneo mengine duniani hatukupata zile taarifa nyingine.
Naam. Yes, kuna jumuiya ya nchi zinazosafirisha mafuta kwa wingi duniani, OPEC, yes, na Urusi wamehairisha mkutano ambao ulikuwa ufanyike leo.
OPEC leo sawa.
Yes. Kwa hiyo utafanyika tena tarehe 9 April mwezi wa 4. Ehe. Na tamko hilo limetolewa wakati mzozo kati ya Urusi na Saudi Arabia kuhusu nani wa kulaumiwa kufuatia kuongezeka kuporomoka kwa bei ya mafuta. Kwa shughuli za uzalishaji wa mafuta na usambazaji zimeporomoka. Kwa hiyo yes, zimetetereka kwa kiasi kikubwa sana.
Zinaanza kutetereka tena.
Kwa hiyo hata uzalishaji na utumiaji pia umepungua. Kwa mfano, hatua ya kuchelewesha mkutano huo imekuja baada ya shinikizo kutoka kwa Rais wa Marekani Donald Trump kwa jumuiya ya nchi zinazosafirisha mafuta kwa wingi duniani inayoongozwa na Saudi Arabia na washiriki wake kurejesha utulivu katika masoko ya mafuta duniani mara moja. Bei ya mafuta ilishuka kuanzia Machi 30 kutokana na kupungua kwa mahitaji ya bidhaa hiyo kufuatia kusitishwa kwa shughuli za kila siku ili kudhibiti mlipuko wa virusi vya korona unaoendelea kuihangaisha dunia.
Shughuli ndio zimesimama, magari haendeshwi sana katika mataifa hayo ya Ulaya ambayo kwa hivyo uzalishaji wenyewe wa mafuta lazima utapungua.
Yes. Na hata movement zimepungua, kwa hiyo hata matumizi ya mafuta, uzalishaji pia umepungua. Yes, hamna tena ndege za hapa na pale, hakuna, yani sasa hivi magari pia ni machache, yani kwa hiyo lazima pia shughuli, yes, ehe.
Ndio. Matumizi ya mafuta yamekuwa ni
Kwa hiyo kikao kilikuwa kifanyike leo, lakini wameahirisha mpaka itakapo, yes, tarehe 9 mwezi wa 4.
mpaka tarehe 9.
Ya inshallah.
Ndio mwezi huu, wana siku kadhaa, wana siku 4 tu za tatu za kukutana kwa ajili ya kutatua mzozo.
Mwezi, yes. Naam, na tukumbuke kwamba pia shule zilisitishwa hapa, kwa hiyo bado watoto wameendelea kupumzika nyumbani, lakini tuition pia zimepigwa marufuku.
Tuition zimepigwa marufuku.
Ehe. Kwa hiyo wa elimu Ndalichako.
Nilimsikia waziri wa elimu Ndalichako akisema
Sasa hapo ndio inakuja ule mjadala kwamba kuna watu wanajitapa, wanaume walikuwa wanasema sasa wale ambao walikuwa mnatucheka sisi tumeoa walimu, tuone sasa nyinyi mliooa wanawake wa kariba nyingine ama wa career nyingine watawasaidiaje na watoto nyumbani, maana tuition ndo hairuhusiwi, alafu mtoto sasa ndo amerudi nyumbani, unahitaji kumwendeleza asisahau aliyoyasoma na yenyewe huyaelewi. Shule zenyewe hizi za siku hizi za watoto wetu international nyingi.
Sasa unakuta kama mimi ni mwalimu, ni baba mwalimu, mke mwalimu, inakuwa ni vizuri kwamba unapata
Ala, ehe. Inakuwa vizuri. Sasa unakuta sasa baba sijui ni injinia wapi wapi huko.
atakuwa anajua zile ABCD kama ni engineer.
Mama pia labda shule yake sio nzuri pia. Na ndio maana kumbuka ule utafiti uliofanyika ukasema mwanamume anayemwoa mwalimu ana asilimia kubwa ya watoto wake kuwa kunufai ama kuwa bora katika shule, kuwa bora katika elimu vile vile.
Nani kafanya utafiti?
Ni Twaweza walifanya utafiti na nilishawahi kufanya pia kipindi na Anastasia. Akasema mama ambaye ana kiwango fulani cha elimu, yes, ana kiwango fulani cha elimu, ana Kuna percent kubwa ya mwanae, yes, ya mwanae.
Kutoka Twaweza, Anastasia kutoka Twaweza. ya kuchangia mafanikio ya mwanaye. Sawa sawa.
Kwa hiyo simaanishi kwamba sisi wengine ambao sio walimu sio msituoe jamani.
Hapana. Hebu tuzungumzie issue ya Rwanda.
Ehe.
Rwanda kulikuwa kuna jambo gani ambapo wapo katika maadhimisho, wataadhimisha siku ya
Yes. Ni wanaadhimisha miaka 26 tangu kutokea kwa mauaji ya kimbari, ambapo naambiwa serikali ya Rwanda imegundua bwawa ambalo linadhaniwa huenda likawa na miili 30,000 ikiwa ni zaidi ya robo karne tangu baada ya mauaji ya kimbari yaliyosababisha vifo vya watu almost 800,000 ya kabila la Watusi na Wahutu waliojaribu kuwalinda walipowaua mwaka 1994.
kwa mauaji ya kimbari.
Ugunduzi wa bwawa hilo ambalo umetajwa kuwa muhimu katika kipindi cha miaka mingi, huku miili 50 ikiwa tayari imeshafukuliwa katika juhudi ambazo hata hivyo zinaathiriwa na vizuizi vya kupambana na janga la virusi vya korona. Jumanne kesho Rwanda itaadhimisha miaka 26 tangu kutokea kwa mauaji hayo ya kimbari, lakini kwa sababu za vizuizi vilivyopo, taifa hilo litafuatilia matukio ya maadhimisho hayo kupitia televisheni ya taifa na mitandao ya kijamii kutokana na mikusanyiko ya watu kupigwa marufuku ili kuweza kuzuia
Kesho. Rwanda wamepiga marufuku. Kwa hivyo ile shughuli ya kawaida ambayo huwa inafanyika katika mnara maalum, watu wanakusanyika na kufanya maombi na ibada maalum, hiyo haitakuwepo kesho.
ya maadhimisho Na kama unavyoona pia hata katika kumbukumbu ya Karume, Amani Karume Zanzibar, ni kwamba yes, watu pia hakutakuwa na mikusanyiko, kwa hiyo haitafanyika kama ilivyozoeleka.
Kesho.
Lakini ni katika jitihada za kutozuia, kwa sababu umeambia kirusi hakisambai chenyewe, wewe ndio mtu unakipeleka aidha kwenye kitu au yes.
Jitihada za kupambana kuzuia maambukizi zaidi.
Kwa hiyo vitu ambavyo sio hata kama ni vya lazima, lakini vinaweza vikafanyiwa kwa njia nyingine kama TEHAMA. Ndio maana umeona TBS wamekuja na TEHAMA, lakini pia serikali vikao vyake vingi sasa hivi vimekuwa vikiendelea kwa njia ya TEHAMA. Then ni katika jitihada hizo za kupambana na yes.
Kuzuia maambukizi zaidi.
Lakini pia uliona harusi, kuna harusi ya yes.
Juzi jana niliona harusi yenyewe imefungwa.
Innocent alihudhuria harusi na ukumbuka pia jana ilikuwa ni siku ya ibada, kwa pia hata katika kupokea matawi nani Jumapili ya matawi jana, pia mikusanyiko ilikuwa sio mikubwa sana, na hata ule utaratibu wa kuchukua matawi na hata pia matawi yalisafishwa na watu walinawa mikono.
Watu wachache.
Na majirani zangu pia niliwauliza walivyotoka kanisani, jamani, mmenawa na matawi yape yako freshi? Yako freshi, tumenawa kanisani. Utaratibu ni unanawa ndio unaingia, na vile vile ukitoka unanawa. Kwa hiyo watu bado wanaendelea kuchukua tahadhari.
Papa Francis aliongoza ibada hiyo katika kanisa huko Vatican, pakiwa hakuna watu.
Naam. Mimi amenifurahisha tu yule baba alioa.
Pakiwa hakuna watu.
Kiukweli aliona hapana, mimi nahitaji mke.
Asicheleweshe shughuli.
Na mnaenda wawili tu, wewe na mke wako na kwa mchungaji mnamaliza, sio lazima sherehe.
Basi sawa. Mataifa mbalimbali yamekuwa yakifanya juhudi hizo za kuhakikisha wanapunguza maambukizi, huku nikizungumza hivi sasa takwimu zinaonyesha watu 70,000 wameambukizwa virusi hivyo vya ugonjwa wa korona, watu zaidi ya milioni 1 na 200,000 hivi. Watu zaidi ya milioni 1 na 200,000 wameambukizwa, watu 70,000 duniani kote wamekufa na ugonjwa huu wa virusi vya korona. Tunamaliza hivyo. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi.
Lakini pia wapo waliopona jamani.
Wako waliopona, waliopona ni
Watu takriban 200,536,000, 253,694 na zaidi watu wanaendelea kupona bado. Yes.
tunaendelea kupona, wanapatiwa matibabu, wanapona huku tafiti zikiendelea kufanyika katika maabara tofauti tofauti ili kupata chanjo ya ugonjwa huu wa virusi vya korona.
Na unakaa sawa.
Mimi ni Jamal Hashim. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja, na kushukuru sana kwa muda wako. Ni